Hivyo mwanamke unanitafuta nini lakini? Mimi na wewe tushaachana. Hizi ndizi hazikuhusu, achana nazo. Hivi kumbe wewe ni mwizi pasua eh?
Sikiliza nikwambie, hizi ndizi hata mimi zinanihusu. Nina jasho langu hapa, nimepinda mgongo kwa ajili ya kupalilia. Umenielewa wewe limbukeni wa vyeupe?
We, msiniingize kwenye upumbavu wenu. Matako mbambamba batibati kasani ya bati. Ka unakwepa fimbo.
Mimi siongei na mbilikimu wa Kiarabu.
Mbilikimo mama yako mzazi, mbwa wewe.
Tulia shoga yangu, huu mchezo hauhitaji hasira. Tulia, dawa ikuingie. Mbona una paniki ovyo, Mwarabu wa toleo la mwisho?
Mtalemwa, unaona tukanwa mbele yako afu uchukue hatua yoyote.
Ha? Kumbe ulikuwa unaleta dharau jela ukitegemea nguvu za nyapara. Ama kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Mke wangu Mandi, hebu chagua tumfanyeje huyu kikaragosi. Chagua adhabu mwenyewe.
Nataka mchakazi wa kipigo malaya huyu.
Malaya bibi yako huko shamba, mbwa wewe.
We! Yaani ni bora ukamtukana hata mama yangu mzazi kuliko kunitukania Mwarabu wangu, cheupe wangu, marikia wangu. Sasa cha kufanya ni kitu hiki kimoja. Naomba uondoke, changanya mbariga zako, ondoka hapa, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Yaani hata jamii, serikali, vyote vinichukie. Sawa? Cha kufanya we ondoka mwenyewe. Kwa hiari yako ondoka.
Naondokaje kwa mfano bila kubeba ndizi? Imeisha hiyo. Siongei na nyie malaya wa kigeni.
Unasemaje wewe? Hivi unanijua vizuri wewe?
Mtalemwa, panga hilo. Panga hilo.
Kwa taarifa yako ondoka kwa hiari yako, la sivyo utanilaumu bure. Unanielewa?
Oya, nige panga langu. Unaniumiza bwana.
Ondoka mwenyewe.
Siondoke.
Ondoka mwenyewe.
Mtalemwa, siondoke.
Nyanyuka, ondoka mwenyewe. Ondoka mwenyewe. Wife, tuondoke. Huyu naweza nikawa nishaua. Twenzetu. Achana naye. Karibu Mjumbe.
Habari ya saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Nzuri. Mr. Mtalemwa, nimekuja.
Naam.
Unajua tena sheria za wajumbe jinsi zilivyo katika kata zetu. Kuna mwenzetu mmoja amefiwa na mwanawe Binani Babra, amefiwa na mwanawe mjini. Sasa amekosa nauli ya kumsafirisha. Nikaamua kupitia nyumba mpaka nyumba. Sisi kama wanakijiji lazima tushirikiane kutimiza hili swala, mwenzetu aende mjini kwenda kuzika. Hii ni mojawapo ya ushirikiano. Nimetembea baadhi ya nyumba na nimefika hapa kwako. Nimekuja nichangishe pesa, chochote ulichokuwa nacho ni kuanzia shilingi 2000, lakini unajua hali sasa hivi ilivyokuwa ngumu. Chochote ulichokuwa nacho basi unaweza ukatusaidia kaka.
Sasa ndugu mjumbe, Kwa kweli mimi nisiongee mengi. Hapa mwenyewe nimeamka, hata hela ya chai sina. Yaani ile 500 ya chai sina. Alafu unaniambia eti nichangie 2000 ya msiba. Unajua hata maandiko ya dini yanasema kwamba maiti wajizike wenyewe. Wafu wajizike wenyewe. Alafu eti unaniambia mimi nichangie, kwamba nikipatwa tatizo na mimi nitachangiwa. Mimi Mrangira nichangiwe?
Hiyo ni sheria.
Mimi nina watu. Kuna ukienda hapa Dar es Salaam, hapa Kigamboni, kwenye daraja kubwa kama la Uturuki, Muscat Omani, kuna dada yangu Sepenga, si moja tu, transaction inasoma. Alafu eti uje unichangie wapi na wapi?
Sawa.
Hey, kwa kweli ni hapo nisikudanganye, mimi mchango sina.
Huwezi kuchangia eh?
Actually sina.
Sawa.
Hey.
Sawa. Kwa sababu pesa kwenu zipo, kwamba utatumwa tu na utapelekwa, utafika bila wasiwasi wote, si ndio?
Of course iko hivyo. Yaani mimi sihitaji mchango wenu kwa sababu mimi nikifa, hata kama nipo hapa ndani, mimi na msiba wangu utafanyikia angani, nitaijiwa na ndege, kwa sababu mimi nikifa msiba wangu ni zaidi ya harusi.
Sawa.
Watakuja watu wataperform. Nimesha mbuki nani huyu, Alikiba, Diamond, Wiz Khalifa, Wizkid, au ndo watakuja kuperform kwenye msiba wangu.
Panga hilo. Panga hilo kaka. Panga hilo.
Wewe mimi panga siwezi kukukata wewe. Ili wewe lizoee, kwa sababu ili mimi nilipewa kama zawadi. Nilienda Japani, Tokyo kule, nikakutana na huyu nani, huyu Shogashugi huyu. Alinipa kama zawadi kwa sababu tulikuwa tunapiga mapanga kama nini. Unaona bwana? Kwa hiyo wewe usihangaike na mimi. Mimi nikifa msiba wangu unafanyikia angani, nahijiwa na ndege. Yaani hizi 2000 mbili zenu zitatosha nini kwenye msiba wangu? Unafungwa mziki mkubwa, wanaperform wasanii wakubwa, akina Diamond, akina Alikiba, wote nishaweka booking, hela yao nishawekea account. Yaani mwamara transaction nini nishasoma kule na bank slip nishawapa. By the way, yani hata mimi nikifa nyinyi msihangaike na shida zangu, kwa sababu ninyi hangaika na ya kwenu, mimi nina watu. Unaona bwana? Sasa mkinahangaika, angalia kwanza, eti unakuja unachangisha, unabeba makaunta buku na komaa mikono. Hivi wewe ulishawahi kutumia tablet? Au nimwambie nani huyu kaka yangu yuko Muscat, Omani, Rweyemamu, akuletee tablet ya kuwa unaandikia mambo yako. Yaani wewe unapaswa uwe unagusagusa, sio unaandika andika unakomaa mikono. Sawa mjumbe? Unajua wakati mwingine shida zenu hizi mzizoee nyinyi, mimi msiniingize kwenye shida zenu. Sawa?
Sawa.
Kibaya zaidi nyinyi hamjasoma. Tatizo watu walipokuwa sisi kwetu wanasoma, ninyi mnawazia mapenzi eti kisa yamezaliwa kwenu. Unaponiona hapa mi ni profesa, alafu niko shambani, eh? Wangapi wamesoma wako maofisini huko, lakini mi ni profesa na nipo shambani. Angalia ni maprofesa wangapi wako kule kwenye viti wamebanana maofisini kwao, lakini mi niko huku. Niliwaambia sitaki jamu, mimi nitawaza nje ya boksi.
Sawa, nimechoka. Unajua nimechoka? Nimesimama sana muda mrefu, nimekuelewa. Story yako yote nimeielewa. Kumbe basi sawa, mimi niache niende. Umenielewa vizuri? Niache niende, maana bado naendelea kuzunguka.
Unaondoka eti karibu tena,
Kuna nyumba nyingi ambazo sijaifika bado. Lazima nifike nichangishe yule apate kuondoka mapema.
eti karibu tena. Ila siku nyingine huwa unaniletea mambo ya maana, sio ya misiba misiba hayo.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Ila ipo siku utakuja kunipigia magoti kwa kauli zako hizi zote ulizoongea.
Hilo najua ni dua la kuku alimpati mwewe. Sasa itakuwaje alimpate mwaya? Huyu naye hivyo una akili ipo kweli, ina chaji Understandable. Angalia kwanza miwani ya Diamond unaileta shamba. Angalia kofia ya Jux, mzee wa mwa mwa, wewe unaileta shamba. We angalia viatu vya jeje vya kwenda disco, we unavileta shamba. Hivi kuna mkulima kweli? Mkoti wa mzee wa yo Alikiba, we unaleta shamba. Tai mzee Konde Boy unaleta shamba. Hivi una akili kweli? Ah! Wallahi billahi watalahi. Hivi nyinyi watoto wa Tanga mko serious kweli? Angalia msuri wa mzee Majuto, tena RIP King, wewe unaleta shamba, uko serious kweli? Una akili kweli? Ina charge kweli?
Tusikilizane tena, tusikilizane kwa makini, kwa sababu hivi unavyoniletea hapa, hizi habari unazoniletea hapa ni za kijingajinga. Yaani mimi uwezekani uniimishi hapa, nimeima vizuri huku, nimeima, nimehanda, nimeima, nimehanda, nimeima, alafu unakuja unaniambia eti sijafanya chochote, nimefanya upuuzi. Yotate nani? Ukiva Kiambata nkuko maleo. Hivi unajua maana hili jina? Kiambata mzee wa kuwapakata. Sasa leo naanza kukupakata wewe. Leo nina wewe. Tena usisubutu kungusa.
Yaani wewe kwa kumaanisha una akili kweli kabisa. Angalia wewe, badala upande migomba ustawishe migomba, wewe unaangusha migomba, alafu unakuja unaniambia unataka era.
Sasa migomba ina ndizi. Migomba ina ndizi hii. Hii migomba unayoona hapa ina matote ndizi hii. Zimekomaa nikakata nikapanda. Alafu leo hii unakuja unaniona mimi eti boya. Yetate nane osieleuza aje hata. Leo umeakanyaga. Sasa hela zangu leo utanipa. Kiambata ni mzee wa kuwapakata. Sasa leo nakupakata. Yaani leo nakuambata, leo nakuambata. Na leo ukiacha nikikunja msuli. Za kukoma pe. Yetate nane uzashia. Uzashia baba.
Yaani nikisema nyi una akili kweli, nimeona una akili, ndo maana unaambatanisha, sio ikiambata, ndo maana unaambatanisha mambo. We angalia, umeshanipa rosi 200,000, umeangusha ndizi, alafu unakuja unapanda eti migomba. Kwa hiyo wewe ulichofanya umefanya replacement hapa,
Kwanza utagea sweta jangu mate. Utagea sweta jangu mate. Yaani unaloanisha tu hivyo unavyoongea kama mvua masika.
tushamalizana. Yaani wewe ninavyokuona umekuja hapa, ila una historia yangu. Mimi ni mzee wa kuwatenganisha nini viungo. Kwa hiyo hapa kinachofuata pua kule, mkono huku, sawa? Hapa pesa hakuna, wewe umefanya replacement, tumemalizana, sawa? Alafu sitaki nikuone tena shambani kwangu. Hapa hakuna mkulima wa hivi, sawa?
Sawa, sawa. Sawa. Mimi nimekuelewa, nimekuelewa.
Fanya potea.
Mimi nimekuelewa. Ila sikiliza nikwambie kitu. Hela utaitoa, yaani hela utaitoa. Wallahi wa billahi wa tallahi nivyo hemna niongeza. Hela utaitoa hapa.
Naona wewe umekuja kufanya kazi kwangu, ila unijui. Mi ni mzee wa kuwatenganisha viungo. Sasa hivi pua utaikuta kule, mkono utaukuta kule, miguu hapa, sijui majeje utavalia wapi. Cha kufanya potea.
Yaani mimi siwezi kupotea kile.
Cha kufanya
Yaani lakini naenda wallahi wa billahi na kuia iwe. Eka nitoko kaya. Na uya.
nyie watoto wa Tanga tushawazoea, mnaapia hata vitu ambavyo havipo. Sasa hivi wewe uchelewi kuniambia tulete hata misahafu.
Yaani nakwambia hivi. Yaani ukiacha nikikuja, nikiacha nikikuja.
Sisi tushawazoea, mtakuja kugeuka mijusi. Wewe una lolote hiyo, tushawazoea huku, mnaapia hata vitu ambavyo havipo. Hapo wewe uchelewi kuniambia leta misahafu si nini.
Mtakuja kugeuka mijusi. Wewe unanitishia si nini? Nyinyi mnaapia hata vitu ambavyo havipo. Nishapata hasara. Migomba miwili, 200,000 hapa mimi nimepata hasara. Alafu unadai era. Era gani? Hala. Mambo yetu haya.
Mm.
Mambo yetu haya. Sasa hapo wewe unaniambiaje?
Mimi eneo nimeliona liko vizuri kabisa. Si ndo mpaka kule chini kwenye miwa kabisa kule.
Yaani una ile miwa yote ile.
Ile miwa naiona ile kule ile.
Yote ile ni huku huku.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo unaenda mpaka kule, kuna miogo kule.
Kule.
Unaiona yote ile.
Ndo naiona ile kule.
Ehe. Yote ndo hii. Unapanda mpaka kule nyuma ya nyumba.
Sawa sawa, kwenye ule mfenesi ule kule.
Exactly.
Sawa sawa.
Leta maneno sasa. Ngapi unanipa?
Mr. Mtalemwa, hilo halina shida.
Sawa.
Mimi nimezunguka eneo nimeliona vizuri kabisa. Kwa hiyo eneo nimeliona liko vizuri
Sawa.
na shamba limekaa vizuri, limependeza vizuri kabisa. Kwa hiyo kama vile tulivyoongea, 60 nimlete mteja.
Hivi we dalali, we unanichukuliaje? Au hii migomba we unasema unaichukuliaje? Au we unaionaje? Mi nimekwambia topu yangu milioni 70. Of course hapo mimi sishuki wala hata mia haipungui.
Kwa hiyo tuseme hata top top yako, yani top top yako mwisho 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 kabisa hii tufanye biashara.
Milioni 70. Kwa sababu gani mi nakwambia hivyo? Of course inabidi utumie brain. Angalia migomba yenyewe ndizi. Hii mbegu inatoka New York, Washington, Marekani. Unaona? Tanzania nzima hakuna migomba kama hii. Iko kwangu tu. Kwa hiyo ninapomuuzia hii ni kitu special. Hii ni special order ilikuja. Ukiangalia kuanzia hapa na kuuzia mpaka nyumba, vyombo, mpaka na mifugo iliyopo ndani, wewe unachukua. Halafu unanipa milioni 60, inasaidie nini?
Okay, sawa. Haina neno. Kwa hiyo umefikia hapo kwenye 70.
Yaani ukija na milioni 70 hata leo pako hapa.
Sawa. Basi haina shida. Mimi ngoja nifanye michakato yangu alafu nitakujuza.
Haina shida, yani hiyo tumeshamaliza. Tangia hapo mimi sifa zako nilishazisikia kwamba wewe ni dalali wa kimataifa. Kwa hiyo wewe fanya mambo.
Sawa.
Ukija wewe hata ukiuza milioni 100, hiyo yote ya kwako, mi nipe 70 tu.
Basi haina shida, lakini kila kitu sikipo sawa.
Kila kitu kiko sawa. Mi si ndio topu hapa? Mi ndio topu kila kitu toka ntawa yani.
Basi haina shida. Unajua sisi kazi yetu unajua tunaendesha kisomi. Ukikuta madalali kama sisi ambao tumeenda shule, basi huwa tunafanya kisomi kabisa. Naona kabisa eneo liko sawa, limepimwa. Basi sawa, haina neno. Jambo limeisha. Tutafanya biashara ndugu yangu.
Hiyo imeishaisha, wewe njoo na hela tumemalizana. Alafu kitu kingine kwenye hiyo hela, hiyo milioni 70 ni ya kwangu. Dalali sijui shahidi mwenyekiti, hiyo we unamalizana nao wewe.
Haya, haina shida. Ngoja tupambane basi.
Imeisha hiyo.
Mume wangu, lile swala la milioni 70 limeishia wapi? Maana silisikii tena.
Yaani hapo unakosea, we uulize hivi linaendeleaje? Yaani kiukweli au kiufupi nikupe habari njema ambayo huna. Kwanza kwenye milioni 70 tengua kauli. Sasa hivi ni 72.
We.
Lakini kuhusu kwamba inafika lini, sasa hivi kuna vitu vidogo sana ambavyo naviweka sawa. Unaona?
Vitu gani?
Hapa kuna swala la ati, swala la documentary ndo zinawekwa sawa zisainiwe, kwa sababu ile inabidi isainiwe kwanza na gavana wa benki, waziri wa maliasili na utalii, kwa sababu shamba langu lenyewe lipo ni miongoni mwa vivutio vya utalii. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi wewe kikubwa jiandae, na hiyo pesa ikishaingia mimi sitaki tena ufanye ubamedi.
Kuona nitukana sasa.
Si kwamba nakutukana, mimi nakuchukulia safi tu, ila mimi sitaki. Mimi nataka nikufungulie biashara kubwa.
We.
Nitakufungulia baba shop, nitakufungulia mama shop, sawa. Zote utakuwa unamiliki wewe.
Sasa kama swala ni milioni 70 na 2.
Na mbili.
Sasa unachelewa wapi jamani mpenzi, fanya haraka.
Si ndio maana nimekwambia tunasubiri masuala ya transaction, masuala ya documentary yasainiwe. Kwa hiyo ni swala la muda. Weka hapa ndani kula bata maini tu. Sawa. Ikishaingia tu, alafu kingine unaona, na mpango nilionao nataka tusafiri twende New York City Marekani, London. Hivi una kitambulisho cha NIDA?
Mimi sina.
Mande mande, usikae kizembe. Ile ni utambulisho wa taifa, ni vitu muhimu, lazima uwe navyo. Kwa kuwa hauna, haina shida. Pale ofisi za NIDA kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Kagaruki, nilisoma naye, yuko pale. Kwa hiyo nitampigia leo leo, unapata kitambulisho na kukatia pasipoti. Nataka tusafiri. Sawa. Chai utakuwa unakunywa Muscat, Oman kwenu kule. Chakula cha mchana Madrid, Spain kule. Tukirudi unalala Paris. Baada ya hapo asubuhi umelala Paris, ukiamka Dubai kwenu kule unakunywa chai, alafu unarudi kulala Marekani, New York City, London. Sawa. Kwa hiyo ndio yatakuwa maisha yako.
Sawa, kwa fanya mchakato tu haraka haraka, tutafute hivyo vitu vidogo vidogo, jambo liishe tuondoke. Nishachoka kukaa huku Uswahilini.
Kwa hiyo hilo ni swala la muda. Haya maisha unayoishi. Tena nimekumbuka kitu kingine. Hivi kabla hatujaenda huko, wewe ungetaka ubadilishe nini kwenye mwili wako? Tutapita Uturuki tu pale. Unapenda uchonge nini? Pua ya hivi? Unataka uongeze jino, ubadilishe jicho au utengeneze shape?
Mimi sitaki kubadilisha chochote. Alivyoniumba Mungu hivi hivi inatosha. Au hujavutiwa na mimi?
Kwanza yani tengua kauli yako. Si kuvutiwa tu. Yani roho yangu we unayo wewe. Huku nipo mwili tu.
Yaani we ulivyo ambavyo umeniteka, unanifanya ni enjoy. Kuna nani huyu? Kuna msanii anaimba imba hivi. Kanatoka wapi? Mtwara hivi, kalikuwa nini? Harmonize. Eti anamnunulia mwanamke mzuri mrembo. Huyu anamnunulia mwanamke eti renji. Renji nayo ni gari. Zile kule kwetu Bukoba tunazitumia kubebea majani ya ng'ombe, kubeba ndizi kutoka shambani kuleta nyumbani. Mi nataka nikununulie bonge la gari, ile nini rozirozi ile ndo nataka uwe nayo. Ukitoka tu wanasema mke wa Mtalemwa huyu hapa.
Asante kwa kunijali mume wangu.
Usijali, huo ni wajibu wangu.
Mtalemwa, mimi nimekuja hapa leo. Nataka kujua mwisho wangu ni upi.
Sasa wewe mbona uwe muelewa? Mimi nilichokueleza kiko vile vile. Mimi na wewe tushaandika, yani tushaweka X. Sasa hivi mimi na wewe tunaishi kama mbingu na ardhi. Kamwe hatupaswi kusogeleana hata siku hii moja. Kwa sababu mimi nikiangalia wewe sio revo zangu. Mimi na wewe hatufanani.
Hivi Mtalemwa, unajua nini mama amezungumza? Kwa hiyo yale yote nilikopo ninayafanya leo hii yanakopo kwangu ni mambo magumu, si ndio? Yaani yote yamegeuka fimbo yananichapa, si ndio?
Pasua. Usiwe kama jina lako kwamba ni pasua afu napasua kichwa. Sawa? Wakati mwingine, yani sometime unakuwa mwelewa. Wewe unaniambia eti mama alizungumza, kwani yule ni Mungu? Mbona yeye tumemzika? Kwa hiyo na yeye alizungumza yakaisha. Sio kwamba yule anaweza akanibadilisha, kwa sababu sasa hivi, yani sasa hivi mimi nina Mwarabu wangu. Yule udongo wa Maka, udongo uliobarikiwa. Tena kitu ambacho ulikuwa wewe hujui. Unaona mimi nikiwa naye ndani, hata kama umeme umekata pa, yani ile rangi yake inamulika pote pa. Hata kama natafuta kijiko kule nakiona. Niachane na yule niwe na wewe. Kweli? Hata wewe, ai angalia wewe vaa viatu vyangu. Sasa wewe ni mwanaume, haya ni mimi. Wewe unaweza ukaachana na yule Mwarabu alafu nikawa na wewe. Hata wewe ukivaa viatu vyangu.
Yaani Mtalemwa, maneno yetu tunaongea. Mkumbuka mwanzo ulichonifuata. Uliniambia hakuna zaidi yangu, leo hii Mtalemwa.
Sasa wewe unaamini maneno hayo? Ni maneno nilizungumza, lakini sasa hiyo sio maneno yale nilizungumza, sio msaafu kusema kwamba haubadiliki. Sawa, maneno yanabadilika na yanabadilika kulingana na wakati, kulingana na vitu. Yaani mimi nakutolea mfano, wewe ungekuwa ni mimi ukapewa kwamba uchague, wewe umwangalie udongo wa Maka, yule Mwarabu wangu, mtoto yupo ndani. Watu unajua, watu kama wale, kuna wengine wanawafata Uturuki, wanawafata Omani, yani vitu anavyonipa. Sasa mimi navipata kwa ndani kwa ndani. Sasa kwa nini nihangaike na wewe? Kiangalia kwanza mwili wenyewe umekonda, umeisha, eh? Nirudiane na ex wangu wewe, yani ni bora kufa. Na endapo mimi nikirudiana na wewe, niko pale niite mbwa. Just imagine, kwa mfano, yani mimi ninaangamia mzima ndani, alafu eti nahangaika kupasha makabichi yenyewe yameisha chacha. Kweli kabisa. Yani hata itokee dunia hii tubaki wa hawa wawili, Siwezi nikarudiana na wewe.
Kwa hiyo MTALEMWA leo nimegeuka kabisa.
Ni kulingana na kitu unacholinganishwa nacho. Sasa yule si ni kama ngamia, alafu wewe si kama makabichi tu.
MTALEMWA utanikumbuka.
Hihi.
Hivi unajua tabia za huyu binti?
Unaongelea tabia, we una tabia nzuri. We nimekufumania mara ngapi?
Eh? Yaani ninavyokuambia hivi sasa hivi sikuachi, tutabanduka wote, tutaenda wote tunapoenda.
Pasua, acha upumbavu. Pasua, acha kuwa na kama hujaelewi. Unazingua. Tena unazingua sana tu.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nazingua, si ndio? Eh?
Ha?
Unamaka unasoma. Tunaenda hatuendi?
Pasua, acha upumbavu.
Mwambie mwenzio achinje kuku, kwa sababu alikuwa anachinjwa yeye.
Kwa hiyo mimi umeniona mfikishaji salamu au?
Sasa mwenzio yule, bahati yenu tu, maraya mmoja fulani hivi.
Unasemaje? Yaani mimi malaya?
Sasa unashangaa nini? Wewe una mahusiano zaidi ya mmoja. Sasa mtu mwenye mahusiano zaidi ya mmoja ni maraya tu. Mara mimi unanitaka, yule unamtaka, yule wewe si maraya tu.
Yaani unarudia kuongea neno lako kuwa mimi ni malaya, si ndio? Yaani mimi malaya.
Wewe ni maraya tu. Hata ukijisearch unajiona kwamba wewe ni maraya. Au hauna smartphone nikupe?
Yaani we kaka wewe.
Unashangaa. Maraya mmoja tu. Baki hivyo hivyo. Haya machozi sasa hivi unalia, umelia mara ngapi? Kwa hiyo ni yale yale yanajirudia. Umeapa mara ngapi? Oh, swala ya haki ya mara ngapi we umeapa? Lakini baada ya hapo yanajirudia yale yale. Kwa hiyo wewe muache. Yaani yule jinsi alivyo, hata akiwa na tabia mbaya, mimi tabia zake siwezi nikaziona. Nikimwangalia pa, yani namuona yeye. Kwa hiyo wewe naona unanipotezea muda, unaniharibia mudi wangu.
Kwa hiyo MTALEMWA mimi hunitaki tena, si ndio?
Ha, of course actually iko hivyo. Na hata nikifa kwenye kaburi langu, wewe liangalie tu, hata usifike. Sawa? Umenielewa
Nashukuru.
vizuri kabisa, umeweka akilini.
MTALEMWA utanikumbuka. Utanikumbuka MTALEMWA.
Ha, nikukumbuke kwa lipi? Yaani we hata ukifa mi sitokanyaga msibani kwako, wala hata kaburi lako mi siwezi kuja, sitaki hata kuliona. Sasa nikukumbuke kwa lipi? Kikubwa we nenda, endelea na maisha yako, achana na mimi na huu mguu uliokuleta. Yaani iwe mwanzo na mwisho, nione kama kifo. Sawa? Of course utakuwa umenielewa.
Nashukuru MTALEMWA, utanikumbuka.
Ha. Hivi huyu naye nikukumbuke kwa lipi? Yaani kwanza umenikarisha hapa, mimi yani napoteza muda, mwarabu wangu ananisubiri, wewe unanipotezea muda. Allah. Nikwambie kitu yani. Unaona mimi nikiwa niko na wewe huwa najiona niko kwenye dunia yangu yani.
We muongo bwana wewe.
Ah. Ukifungua hivi hapa unajikuta umejichora hivi. Alafu kibaya zaidi huwaga nina moyo mdogo. Sasa na wewe ulivyo mwanamke mdogo mdogo hivi, ukiingia hivi kwanza inakata partition, inaweka mara naweka mambo yangu, Mara na wewe unakaa unajinafasi yani.
Yaani wewe
Eh?
bwana, najivunia unaongea. Na hayo mambo kama ni kweli nitaenjoy, lakini kama unanidanganya
Unaona sasa. Kwa hiyo wewe uniamini au?
hamna, nakuamini. Kwa nini sikuamini?
Ndio maana nikakwambia, yani tungekuwa tunafungua, wewe ungeona na kueleza ukweli kiasi gani. Huwa sijawahi kukudanganya hata neno hili moja. Unajua mimi sikukulia Tanzania huku. Huku Tanzania mimi nilikuja. Mimi nimesomea Mambere huko, New York City, London. Unaona? Ukienda Ukraine pale mimi nimezurura sana.
Unataka kuniambia umefika hadi Ukraine?
Ukraine, mimi pale nimeishi sana.
Eh. Ah.
Sasa uniamini, lakini kwa sababu nakupenda, pote tutafika.
Hamna. Kweli. Uko kwetu tutatembea.
Kote tutafika.
Mimi ndo maana nakupenda mpenzi wangu.
Toka niwepo, yani kipindi niko mdogo bwana, nikuchekeshe. Nilikuwa nasikia unasema yani Tanga, kama mapenzi yako Tanga. Nikawa siamini. Sasa nikawa hivi nikifika kule wale wakoje? Sasa leo hii mimi Mtalemwa yani niko nao.
Yaani hapo bebi ndio kwanza hata robo bado. Ndio kwanza mambo ya kitanga sijakuonyesha. Nitakuonyesha ufundi wote wa kitanga, wala usijali, lakini ukija ukinisaliti nikijua.
We. Ye, Mtalemwa mimi jamani, Mtalemwa mimi.
Yaani nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante. Unajua mi kabla yani kipindi bado niko mdogo, hata nilikuwa sijaenda huko wapi Ukraine wapi, nilikuwa nasikia wanasema yani ukisikiliza mapenzi yametoka Tanga. Nikawa najiuliza hivi nikifika kule hakuna kukoje? Sasa nilivyoona mambo yako nikasema kumbe ni kweli.
Na ndo kwanza hata robo bado. Haya, nikikuonyesha hiyo robo. Usijali mpenzi wangu. Wala usijali, ndo kwanza umefika.
We Mtalemwa mimi.
Wewe huyo.
Sasa kama ni hivyo kweli tutaenda Ukraine wewe?
Tutaenda.
Sasa tutaenda kufanya nini wakati raha zote mimi nazipata hapa?
Unaanza sasa.
Ha?
Sasa mbona hutaki tena kunipeleka?
Sasa wewe raha yangu zote ziko hapa nazipata kwako. Sasa tusipoenda yote ni sawa.
Ila sikiliza nikwambie bibi wangu. Tukienda Ukraine, tusipoenda, mimi hayo hayani sitojali. Jinsi ninavyokupenda.
We.
Yaani sitokuja kukaa nikakusaliti hata siku moja, hata iweje. Mimi nakupenda tu mpenzi wangu. Yaani hapo kwa Mungu wangu, wallahi wabillahi watallahi, sitokuja kukuacha hata mara moja mpenzi wangu.
Oh, jamani Mtalemwa mimi, Mtalemwa mimi jamani. Jikaze mama, unywe dawa utapona.
Asante.
Unaendeleaje mama?
Ulivyoniacha ndivyo ulivyonikuta.
Pole, utapona.
Asante. Mimi naumwa. Mwanangu wewe Tumekaa muda mrefu sana, nimeishi naye kwa kipindi kirefu sana.
Sawa.
Nashukuru hata kwa msaada ulionisaidia na kunilea. Umenilea kama mama yako. Endapo litatokea lolote, wewe utakuwa msimamizi na mmiliki wa mali zangu. Utaendelea kuishi hapa ndani na utakuwa msimamizi wa kila jambo. Nina mwanangu wa kiume, ila kaondoka muda mrefu sana. Usiwe na wasiwasi, ni hali tu itapita. Mwanangu atakapokuja, huyo ndio mrisi wangu. Tafadhali muonyeshe kila kitu, na pia usisahau kumuonyesha kaburi langu.
Lakini mama, usifike huko. Huu ni ugonjwa tu wa kawaida, utapona.
Hapana, unajua kwa mtazamo unaniona niko sawa, lakini kwa mimi mwenyewe najua kama naumwa. Mwanangu aliondoka muda mrefu sana. Alivyomaliza darasa la 7, baba yake alimchukua. Hajarudi wala sijai kumuona tena. Endapo atarudi, mwambie nilimkumbuka sana.
Mama, usikate tamaa hivyo. Huu ni ugonjwa tu wa kawaida, utapona. Kikubwa jitahidi unywe dawa kwa wakati. Ukizingatia dawa utapona tu mama, usikate tamaa.
Mwanangu, unajitahidi sana kunipa dawa kwa wakati, lakini kumbuka sisi binadamu ni wasafiri hapa duniani. Wakati ukifika, hata ungenipa hizo dawa zote kwa wakati mmoja, haisaidii chochote. Nimetokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, ila nimetoka muda mrefu sana. Tangu mimi ni binti mpaka leo nilipofikia, sijawahi kwenda. Nilifurahi sana kukuona ukiwa unatokea huko. Nimefurahi sana kwa ulivyonilea. Umenilea kwa upendo kama vile mimi ndo nimekuzaa wewe. Nashukuru sana kwa heshima ulionipa. Huna tofauti na mwanangu. Mwanangu amekuja hajaja, wewe utaendelea kuishi hapa na utakuwa mmiliki wa kila kitu.
Sawa.
Lakini endapo atakuja, yeye ndo atakuwa bosi wako. Naomba uishi naye kama ulivyoishi na mimi.
Sawa.
Asante mwanangu.
Kwa kweli mama, mimi nashukuru, lakini usikate tamaa. Huu ni ugonjwa tu, ni mdogo, utapona. Mimi mwenyewe napenda niendelee kuwa na wewe kwa sababu wewe ulinipokea ukaishi na mimi, nilikuwa sielewi naelekea wapi, ukanipokea. Kwa hiyo mimi yani nitafurahi nikiendelea kuwa na wewe. Kwa hiyo usikate tamaa mama, utapona.
Ni kweli unachokisema. Usisahau kama binadamu sisi duniani hapa ni wapita njia tu.
Sawa, lakini safari hiyo haijakamilika bado. Kikubwa wewe ujitahidi kunywa dawa.
Pamoja na yote, kikubwa tumshukuru Mungu tu.
Maziwa mama haya.
Nakushukuru sana mwanangu. Umekuwa ukinijali kwa kuniletea maziwa kila unapokuja kunijulia hali. Asante sana.
Usijali mama, ndo wajibu wangu.
Nashukuru sana. Mwanangu,
Naam.
yani hata nikiwa sipo hapa ndani, labda Mwenyezi Mungu alishanichukua, lakini huyu ndio mke sahihi wa kukaa naye.
Asante mama, mimi nimekusikia. Ila mama, muda wote nakuja na kuletea maziwa na kukuta unaumwa. Ila bado sijajua unaumwa na maradhi gani mama yangu.
Mwanangu, mimi nina matatizo makubwa. Nasumbuliwa na moyo, moyo wangu ni mkubwa, haitoshi, nina presha ya kushuka. Na huwa ikinikuta, yani inakuja kwa ghafla sana. Na ndio maana hata matumaini yangu ni madogo sana. Ila namshukuru sana mwenzio, naye amekuwa akinihudumia vizuri sana.
Hapana mama, usiseme hivyo. Hamna maradhi magumu kwa Mungu. Unaweza ukapona mama yangu. Kufa ni kweli tutakufa, ila mtegemee sana Mungu mama.
Ni kweli Mungu ni mweza wa yote, na Mungu ndio mwenye mipango yote, lakini usisahau kuwa hata kufa ni sehemu ya mipango ya Mungu. Na pia nimehangaika sana mahospitalini, lakini gharama yake ni kubwa sana kiasi na kwamba sina uwezo na hiyo gharama. Kilichopo sasa, natumia dawa ndogo ndogo tu na kusubiria siku yangu ifike, hatima yangu ya mwisho, kwa sababu kifo ndio mwisho wa binadamu.
Mama, yote hayo mwachie Mungu. Naamini Mungu akiamua siku unapona, unapona tu mama yangu.
Inawezekana kabisa.
Wala usijali, si bado tunakuhitaji na tunakupenda mama yetu.
Ni kweli, si unaona maziwa kama hivi kila siku unaniletea.
Sawa mama yangu, wala usijali, mimi niko na wewe.
Nashukuru sana.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanyia kazi kila ulichokiongea, sitoenda nje na utaratibu ulioniambia. Nashukuru sana, nimekuelewa. Kwa kweli huyu Pasua mimi ndiye atakuwa mke wangu miaka yote. Siwezi kwenda na utaratibu ulioniambia. Lazima nizingatie Pasua ndo lazima awe mke wangu.
Nimefurahi sana na mumependeza mno. Mwenyezi Mungu amipe baraka zote. Najua huwezi kwenda kinyume kwa sababu siku zote umekuwa ukinisikiliza na kuombea dua zote kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Asante mama. Kitu yani, unaona mimi nikiwa niko na wewe huwa najiona niko kwenye dunia yangu yani.
We muongo bwana wewe.
Ah, ukifungua hivi hapa unajikuta umejichora hivi, alafu kibaya zaidi huwaga nina moyo mdogo. Sasa na wewe ulivyo mwanamke mdogo mdogo hivi, ukiingia hivi kwanza inakata partition, inaweka mara naweka mambo yangu, mara na wewe unakaa unajinafasi yani.
Yaani wewe
Eh?
bwana, najivunia unaongea. Na hayo mambo kama ni kweli nitaenjoy, lakini kama unanidanganya
Unaona sasa. Kwa hiyo wewe uniamini au?
hamna, nakuamini. Kwa nini sikuamini?
Ndio maana nikakwambia, yani tungekuwa tunafungua, wewe ungeona na kueleza ukweli kiasi gani. Huwa sijawahi kukudanganya hata neno hili moja.
No.
Unajua mimi sikukulia Tanzania huku. Huku Tanzania mimi nilikuja. Mimi nimesomea Mambere huko, New York City, London. Unaona? Ukienda Ukraine pale mimi nimezurura sana.
Unataka kuniambia umefika hadi Ukraine?
Ukraine, mimi pale nimeishi sana.
Hey. Ah.
Sasa uniamini, lakini kwa sababu nakupenda, pote tutafika.
Hamna. Kweli. Uko kwetu tutatembea.
Kote tutafika.
Mimi ndo maana nakupenda mpenzi wangu.
Toka niwepo, yani kipindi niko mdogo bwana, nikuchekeshe. Nilikuwa nasikia unasema yani Tanga, kama mapenzi yako Tanga. Nikawa siamini. Sasa nikawa hivi nikifika kule wale wakoje? Sasa leo hii mimi Mtalemwa, yani niko nao.
Yaani hapo baby ndio kwanza hata robo bado. Ndio kwanza mambo ya kitanga sijakuonyesha. Nitakuonyesha ufundi wote wa kitanga, wala usijali, lakini ukija ukinisaliti nikijua.
We. Mtalemwa mimi jamani, Mtalemwa mimi.
Yaani nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante. Unajua mimi kabla yani kipindi bado niko mdogo, hata nilikuwa sijaenda huko wapi Ukraine wapi, nilikuwa nasikia wanasema yani ukisikiliza mapenzi yametoka Tanga. Nikawa najiuliza hivi nikifika kule kwa kuna kukoje? Sasa nilivyoona mambo yako nikasema kumbe ni kweli.
Na ndo kwanza hata robo bado. Haya nikikuonyesha hiyo robo. Usijali mpenzi wangu.
We
Wala usijali, ndo kwanza umefika.
Mtalemwa mimi we.
Wewe huyo.
Sasa kama ni hivyo kweli tutaenda Ukraine wewe?
Tutaenda.
Sasa tutaenda kufanya nini wakati raha zote mimi nazipata hapa?
Unaanza sasa.
Ha?
Sasa mbona hutaki tena kunipeleka?
Sasa wewe raha yangu zote ziko hapa nazipata kwako. Sasa tusipoenda yote ni sawa.
Ila sikiliza nikwambie bibi wangu. Tukienda Ukraine, tusipoenda, mimi hayo hayani sitojali. Jinsi ninavyokupenda.
We.
Yaani sitokuja kukaa nikakusaliti hata siku moja, hata iweje. Mimi nakupenda tu mpenzi wangu. Yaani hapo kwa Mungu wangu, wallahi wabillahi watallahi, sitokuja kukuacha hata mara moja mpenzi wangu.
Oh, jamani Mtalemwa mimi, Mtalemwa mimi jamani.
Na kimemea sijui ni hizi mvua. Jamani, nikichuma hizi mboga namkumbuka shoga yangu kabisa. Kumbuka kipindi shoga yangu yuko hai alikuwa ananisaidia, nikija kuomba kuchuma ananisaidia. Lakini leo hii nimekuwa mpweke. Lakini kwa vile nishazoea tu, acha nichume tu. Hapo zimemea sijui ni hizi mvua.
Naona upo unajisevia yani kama shamba lako vile.
Kwani vibaya kuchuma mboga? Sasa hii shamba si la shoga yangu bwana. Tangu yuko hai mwenyewe.
Naongea na wewe sasa unaongea na mwenye shamba alafu wewe unakuwa kama unisikii. Hizo ni dharau, hizo ni dharau.
Mwenye shamba ni wewe. Mbona shamba hili lilikuwa la shoga yangu, kila siku nilikuwa nachuma.
Hi? Wewe hujui kwamba asiye kuwepo na raka alipo. Hii sasa hivi ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile utaratibu wenu umeisha kufa. Sasa hivi unafuata utaratibu wangu. Hivi ni mara ya ngapi unachuma hapa mboga?
Hii ni mara ya 4.
Mara ya 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Naomba 10,000.
Sina 10,000. Mimi nimezoea kuchuma bure tu hapa.
Kwa hiyo unafikiria kwamba haya yanajipalilia yenyewe, unaona shamba limesafika, wewe unaingia.
Kwa hiyo nani anafanya kazi hapa? Unafikiri mimi namlipa nani huyu?
Mbona sijapata simu kutoka huko kuzimu kama shamba kauza?
Okay. Sasa taarifa nimeisha kupa. 10,000 hauna, unachagua adhabu gani? Unataka pensi au unataka kaushi?
Hiyo pensi sijui wala kaushi sijui.
Pensi uijui, kaushi uijui, lakini mboga zangu unachukua.
Bana nipishe mimi nichukue mboga zangu niondoke. Basi samehe.
Naomba ulale chini, uchague adhabu yako, lala chini mwenyewe, tena ulala kwenye mboga zako hizi.
Baba sasa husamehe tu hicho kisamvu kidogo tu hiki.
Nimekwambia lala chini au unipe 10,000.
Sina. Msamehe basi. Sitarudia tena kama amejua ndio mmiliki.
Hivyo ni dunia gani ya ngapi vitu vya bure vilishakufa chini?
Samehe. Samehe basi, sitarudia tena.
Option mbili, unachagua pensi, unachagua kaushi.
Sijui bwana.
Mimi nakuelewesha na unielewe vizuri. Nikisema pensi na maana tunapunguza miguu. Nikisema kaushi tunatoa mikono. Unachagua nini?
Jamani saidieni na nchinja ataka kazi.
Ha?
Nachukua kazi jamani saidieni ataka nchinje.
Hivi wewe bibi unaweza ukawa umetumwa, eh? Sasa fanya hivi. Hebu nyanyuka, tembea. Potea, sitaki nikuone shambani kwangu kwa sababu mimi nakwambia chagua pensi, chagua wewe unaniambia kanzu, kanzu mimi nafanyaje? Au mabibi wengine watakuwa wametumwa hao. Mboga zangu unaharibu, alafu unaniambia mambo, ningekutoa miguu mimi.
Sawa mamangu, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa tu. Na huyu Mtalemwa, hii ni tabia yake. Watu kibao wameshaniletea kesi hapa, ila wala usijali kuhusu hilo. Mimi nimeshasikiliza maelezo yako, basi sawa, tutalifanyia kazi. Naamini tutapambana mpaka tujue mwisho wake utakuwa wapi.
Lakini mjumbe, mtahakikisha vipi kama atapata adhabu jinsi hivyo alivyonifanya? Maana kanidhalilisha, kanipiga kabisa na mapanga, kanipiga mabapa.
Mama, mama tulia, hilo wala lisikusumbue. Mathalani umekuja kwa kiongozi, basi nitalifanyia kazi.
Nitashukuru.
Pole sana.
Nitashukuru sana.
Pole mamangu.
Maana katakata na kunchinja kanilaza hapo chini kabisa na kunipiga na mapanga, ananiambia sijui na kutengeneza kaoshi. Yaani nimeumia kweli. Mwote umwani kanipiga kabisa, kanipiga mkanilaza hapo chini kabisa na jipanga lake ananipiga hivi ananiambia nitakutengeneza kaoshi kabisa nikukate na hiyo miguu. Chagua unataka nini? Nikamwambia baba nisamehe, ili shamba la rafiki yangu. Kaniambia hamna rafiki hapo, unajua nalilimia. Yaani nimeumia sana.
Pole basi mamangu. Mimi najua umeshanieleza, nimeyasikia. Acha mimi niandae barua, alafu kesho saa 4 kamili umeshafika hapa na nitamuita naye, nitampelekea barua. Kesho mapema saa 4 kamili uwe umeshafika hapa. Sawa mamangu?
Nashukuru mjumbe.
Haya basi wewe nenda kapumzike mama.
Asante.
Haya. Da. Mtalemwa. Huyu ni kijana wa aina gani lakini? Bibi wa watu kisa kisamvu anataka kumhukumu, kisa kisamvu anataka kumuua. Sijui nitakukata kaushi, nitakukata nusu kanzu, ndo nini? Nitamuonyesha. Bwana Mtalemwa,
Naam.
Mama jana hapa nililetea mashtaka kuhusu wewe. Ulimkuta kwenye shamba akiwa anachuma mboga, lakini matokeo yake ukafanya maamuzi au ukachukua sheria mkononi za kumpiga mama wa watu na kutaka kumdhuru, na vile vile na ukamtolea maneno machafu kwa utamuua.
Sasa mjumbe, mimi nikuulize swali. Ukimkamata mwizi, wewe unamfanyeje? Kwa sababu huyu mimi nilimkuta ananiibia. Wewe unaingia kwenye shamba la mtu, unaanza kuchuma mboga, hujamtaarifu huyo mwenye shamba, huyo si ni mwizi? Na sheria inasema mtu yeyote anapochukua kitu cha mtu bila idhini yake, yule ni mwizi.
Kuna sheria lazima zifuate mkondo wake.
Yaani na hapo bahati yake sijamuua, kwa sababu ukienda kwenye nchi za wenzetu wengine, ukienda kwa Waarabu kule, ukimkamata mwizi unamchoma moto au unamkatakata mapanga, kichwa kule, miguu kule, kila kitu kinakuwa hivyo. Sasa huku hizi sheria zenu kwanza zinatuchelewesha. Na hapa jana kwanza ashukuru, siku nikamsamehe jana, ashukuru.
Umeshindwa kufuata sheria, si ndio? Sawa. Mama, umemsikiliza au kijana? Hapa cha msingi hii kesi tuipeleke polisi.
Ewa, nipe mkono kwa sababu naona umeanza kukomaa kisiasa. Kwa sababu hapa tunakaa tunaongea, naona mnanipotezea muda. Unaona, angekuwa kwamba kuna wanaume hapa tunakaa tunazungumza. Sasa nazungumza na wanawake, eti na nyinyi mnataka mnihukumu. Mmesahau kwamba ninyi ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo na akili yenu itakuwa ni dhaifu tu. Tena tusiishie polisi, mimi nataka twende mahakamani. Tena sio hizi mahakama ndogo ndogo eti za wilaya nini. Twende pale mahakama kuu ya taifa Kisutu. Ukifika pale mimi kuna dada yangu Kokubanzangaiza.
Nisikize kwanza. Sitaki mjadala hapa. Kwanza unatakiwa uwe na heshima. Umenielewa? Uwe na nini? Uwe na heshima. Hapa ulipokaa, kumbuka umekaa na nani. Alafu hao wanawake unaowaita viumbe dhaifu, kumbuka hao ndo walikubeba ndani ya miezi 9 na wakapambana mpaka wakakutoa wewe na mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo naomba uchunge kauli yako. Umenielewa? Usipende kutupanda panda kichwani sisi. Umenielewa eh? Bila shaka ulikuwa unijui vizuri. Usipende kunipanda panda kichwani. Ushike adabu yako. Hii ni serikali unaongea nayo.
Of course mjumbe, mimi nimekuelewa.
Sija kuruhusu uongee. Mama, naomba hii kesi iende polisi.
Sawa mjumbe, nimekuelewa, lakini huyu kijana ni mjeuri sana. Ananyanyasa hata wenzake hapa mtaani. Si mimi peke yangu anayenifanyia vitu kama hivyo. Hata hapa mtaani tunamfahamu, lakini mimi cha msingi naomba nimsamehe huyu. Maana hata dini inasema kama usipomsamehe mwenzako naye utasamehewa. Na Biblia inasema samehe 7 mara 70. Sasa ninamsamehe mimi, kesi sitaki. Kwanza kule nyumbani nauguliwa, sitakuwa na muda nenda mahakamani au polisi nenda rudi, hiyo nafasi sina. Mimi huyu mjumbe nimemsamehe, ninaondoka zangu. Sawa mjumbe.
Sawa mama. Karibu.
Haya, asante mama.
Kwa hiyo mjumbe, kesi
Sitaki kauli yako yoyote. Nyanyua panga lako, nenda unapoenda. Nimemaliza. Sawa.
sawa, mimi naenda, lakini mna bahati, mimi nilikuwa na wafunga wote Tanga nzima hii, mimi ningewafunga. Yaani kule magerezani tungeongeza vyumba na ingekuwa ni special kwa ajili yenu.
Sawa.